Habarishe umma kuhusu utendaji wa TAKUKURU kwa kipindi cha miezi mitatu iliyoanza Julai 2023 hadi Septemba 2023. TAKUKURU Tabora yashirikiana na mkuu wa wilaya Tabora kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU mkoa wa Tabora imeendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kushirikiana na wadau ili kuhakikisha wanatatua kero ambazo zingeachwa zingeweza kusababisha uwepo wa vitendo vya rushwa. Katika utekelezaji huo, kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2023, jumla ya kata 25 zilifikiwa ambapo kero 156 ziliibuliwa na kati yake kero 46 zilipatiwa ufumbuzi. Katika utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki, TAKUKURU mkoa wa Tabora na mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Mheshimiwa Louis Peter Bura imefanikiwa kufikia jumla ya kata 6 ambazo ni Chemchem, Ng'ambo, Kiloleni, Isevya, Ipuli na Gongoni. Wananchi katika kata hizo walipata nafasi ya kupewa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kutoa kero mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Baadhi ya kero hizo zilipatiwa ufumbuzi papo kwa papo na nyingine kuchukuliwa kwa ajili ya ufuatiliaji. Kati ya kero zilizopatiwa majibu ni pamoja na kero kwenye sekta ya ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS na TARURA. Wataalamu kutoka TARURA na TANROADS waliahidi kufuatilia na kufanyia kazi kero ikiwa ni pamoja na kurekebisha barabara zenye changamoto, ufuatiliaji na uwekaji wa taa barabarani ili kuzuia uhalifu hasa nyakati za usiku. Jeshi la polisi vilevile iliahidi kuweka askari wa usalama barabarani maeneo ambayo waendesha vyombo vya moto wanazidisha mwendo na kusababisha ajali. Baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana katika TAKUKURU Rafiki ni pamoja na kero zilizoibuliwa ni pamoja na kuomba watuhumiwa kuomba rushwa ili kupatiwa dhamana, pamoja na kwamba wanakidhi kupewa dhamana wakiwa katika vyombo vya usalama hasa polisi. Kero hii TAKUKURU Rafiki imeweza kushirikiana na wadau ambao ni jeshi la polisi na kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa watendaji ndani ya jeshi la polisi ili kwamba swala la rushwa lisiwepo wakati wananchi wanaenda kuomba dhamana. Kwa hiyo hili tayari uongozi wa jeshi la polisi limeshaanza kuchukulia hatua na hatujapata taarifa tena kama kuna changamoto hiyo pale ambapo wanaoshikiliwa na jeshi la polisi wanaposhindwa kupewa dhamana kutokana na kuomba rushwa ili waweze kupewa dhamana. Lakini vile vile kwa kushirikiana na jeshi la polisi, uongozi wa polisi umeanza kuchukua hatua kwa kuweka maaskari katika maeneo ambapo wanaotumia vyombo vya usafiri walikuwa wakitumia mwendo kasi na kusababisha ajali katika maeneo hayo. Kwa hiyo tayari hatua hizi zimeshachukuliwa. Lakini vile vile polisi wameongezwa kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo yale yaliyokithiri kwa vitendo vya uhalifu. Katika maeneo kadhaa katika mji wetu wa Tabora kulikuwa na vitendo vya watu kukabwa na watu kunyang'anywa simu zao, hasa na wale wanaoonekana kama wanaendesha bodaboda. Kwa hiyo hatua ishachukuliwa na kupitia TAKUKURU Rafiki tumefanya vikao vya pamoja na jeshi la polisi kuondoa kero hizi kwa wananchi. Naamini kwamba hatua ishachukuliwa na tukipita mitaani tunaona doria zinafanyika na askari wa polisi wanafanya tulivyokubaliana. Lakini vile vile kero nyingine ambayo tulifanyia kazi ni watumishi wa idara ya afya kuwa na lugha mbaya kwa watendaji, kwa wateja wao wanapokuwa wanahudumia. Aidha, rushwa kwa kina mama na wanaohitaji huduma ya kujifungua walikuwa wakiombwa rushwa. Tayari TAKUKURU kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali hasa RMO tulifanya vikao vya pamoja katika vituo mbalimbali vya afya ili Kutatua changamoto hii. Baadhi ya changamoto ambazo zilitatuliwa ni kuhakikisha kwamba taratibu na sheria zinafuatwa kwa watendaji wa idara ya afya, ikiwemo kutokuwatoza akina mama ambao wanaenda kujifungua katika maeneo yale ambayo wanatakiwa kujifungua wasilipe kama hawaruhusiwi kulipa. Lakini kuna taarifa zingine ambazo tumeanza nazo uchunguzi, wale ambao walikuwa wanachaji akina mama wanaenda kujifungua wakati walitakiwa wajifungue bure bila kuchajiwa. Tunaendelea na uchunguzi na wale ambao wanajihusisha na kadhia hiyo ya kuwachaji akina mama ambao wanaenda kujifungua, tayari hatua zitachukuliwa dhidi yao baada ya kukamilisha uchunguzi tunaoendelea nao. Na hizo taarifa zimetokana na programu ya TAKUKURU Rafiki. Pale ambapo wananchi walikuwa wanalalamika, hatua zinachukuliwa kwa kuwasiliana na idara husika na kuhakikisha kwamba changamoto kama hizo zinaondolewa. Kwa hiyo hizo ni sehemu tu ya mambo yale ambayo tumechukua hatua kama TAKUKURU kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Dawati la uzuiaji rushwa, ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2023, TAKUKURU mkoa wa Tabora imefuatilia utekelezaji wa miradi 26 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 927 laki 771 elfu 602 tu katika sekta za elimu, miundombinu, maji na afya. Ufuatiliaji wa miradi ulibaini mapungufu katika ujenzi wa shule ya msingi Magereza manispaa ya Tabora. Mradi huu unajengwa kwa fedha za BOOST na uchunguzi umeanzishwa. Utakapokamilika tutatoa taarifa. Chambuzi za mifumo. Katika kipindi tajwa tumefanya chambuzi za mifumo 9 na washa 4 ikiwemo washa ya usimamizi na uendeshaji wa minada ya upili manispaa ya Tabora. Uchambuzi wa mfumo ulifanyika kwenye ukusanyaji wa kodi ya zuio na uchambuzi mmoja katika idara ya afya wilaya ya Uyui. Ilibainika kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 76 laki 478 849 na senti 92 ambayo ilipaswa kulipwa kama kodi ya zuio, yani withholding tax, haikulipwa. Baadhi ya mapungufu yaliyobainika na hatua zilizochukuliwa ni nimeweka kiambatisho ambapo mojawapo ni mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa uwasilishaji wa kodi ya zuio. Miradi inayoendeshwa na taasisi zilizo chini ya halmashauri kama vile idara ya afya, idara ya elimu zinazoletewa fedha na serikali kushindwa kulipa kodi ya zuio kutokana na kutokuwa na TIN number, yani namba ya mlipa kodi. Walikuwa wanakata kodi ya zuio lakini wanashindwa kulipa kutokana na mfumo wa TRA kubadilika kwamba kila mlipa kodi anatakiwa awe na TIN number. Hatua iliyochukuliwa ni mkurugenzi wakurugenzi wameshauriwa na wameelekezwa kuwasiliana na mamlaka ya mapato ili kupata TIN number kwa ajili ya kuwezesha ulipaji wa kodi ya zuio. Lakini vile vile tulibaini kwamba ufuatiliaji mdogo wa kodi ya zuio kwenye kampuni ngeni zinazofanya kazi katika halmashauri. Imeandaliwa warsha itakayoshirikisha wadau wote wenye lengo la kuwezesha kuhakikisha kwamba kodi ya zuio inakusanywa kwa wageni na wale wote ambao wanahusika na ukusanyaji wa kodi hii ya zuio. Kwa hiyo warsha imeandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na wadau mbalimbali watahusishwa kwenye hilo warsha ili kwamba kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inakusanywa kulingana na vile ambavyo inatakiwa. Lakini vile vile tulibaini kwamba kuna changamoto kwenye mfumo unaosababisha upatikanaji wa control number ya inayomsaidia mlipa kodi aweze kulipa kodi. Hatua iliyochukuliwa ni kwamba TRA wameshauriwa kufanya maboresho katika mfumo wao wa kupata control number ili kurahisisha malipo ya kodi ya zuio kwa wale ambao wanapaswa kulipa kodi ya zuio. Lakini kwenye warsha iliyofanyika katika halmashauri ya wilaya ya Uyui, umilikishaji wa ardhi katika halmashauri ya Uyui, tulibaini kwamba wananchi hucheleweshewa upatikanaji wa hati miliki, vile vile kutokuwepo na uwazi kwenye taratibu za upatikanaji wa hati miliki na kusababisha uwepo wa viashiria vya rushwa. Mtu anataka hati miliki lakini anachukua muda mrefu sana ili kwamba aweze kupata hiyo hati miliki aliyoomba, pamoja na kwamba ameshatimiza taratibu zote. Swali linalobaki sasa tu ili kwamba aweze kupata hiyo hati miliki. Lakini vile vile Baini kwamba mchakato wa ugawaji wa ardhi kutowasilishwa kwa mkurugenzi na hivyo kusababisha baadhi ya watumishi wa ardhi wasio waadilifu kuzuia baadhi ya maeneo kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Hatua iliyochukuliwa, warsha imeandaliwa kwa ajili ya kuadresi tatizo ili kila mmoja awajibike katika eneo lile ambalo amehusika. Lakini vile vile kwenye elimu kwa umma, elimu imetolewa kwa makundi mbalimbali ya jamii ili kuhakikisha kunakuwa na uelewa wa pamoja wa jamii katika harakati za mapambano dhidi ya rushwa. Semina 41 zimefanyika, makala 7 zimeandaliwa, mikutano ya hadhara 55 imefanyika, vipindi vya redio 3 viliendeshwa na klabu za wapinga rushwa 83 vimeendeshwa vile vile, maonyesho 7 yalifanyika. Dawati la uchunguzi. Jumla ya malalamiko 74 yalipokelewa, ambapo malalamiko 48 yalihusu rushwa na 26 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Kati ya malalamiko 30 na kati ya malalamiko 23 yaliyohusu rushwa, watoa taarifa walishauriwa njia bora ya kutatua malalamiko hayo na malalamiko 3 yalihamishiwa idara nyingine kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi zaidi. Sekta zilizolalamikiwa ni TAMISEMI taarifa 51, mahakama taarifa 7, polisi taarifa 5, ardhi taarifa 4 na idara ya afya taarifa 7. Mashtaka. Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2023, kesi mpya zimefunguliwa mahakamani. Kesi 5 zimetolewa maamuzi na jamhuri kushinda kesi 4. Kesi 20 zinaendelea mahakamani. Ushirikiano na wadau. Katika shughuli zinazotekelezwa na TAKUKURU mkoa wa Tabora, tumeendelea kushirikiana na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, ikiwemo kushiriki katika mbio za Mwenge katika mkoa mzima ambapo tulikuwa na maonyesho na vilabu vya wapinga rushwa walishirikishwa katika mbio hizo za Mwenge. Lakini vile vile maonyesho ya wakulima Nane Nane, ofisi ya TAKUKURU ilishiriki kwa kuwa na banda katika maonyesho ya Nane Nane ambapo wananchi waliendelea kupatiwa elimu. Hivyo tumeendelea kuwashirikisha wananchi katika mapambano haya dhidi ya rushwa na elimu ilitolewa katika maeneo hayo. Mikakati ya Oktoba hadi Disemba 2023. TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuzuia vitendo vya rushwa visitokeze katika jamii. Tutaendelea kutoa elimu na kuwafikia makundi yote muhimu katika jamii. Vile vile tutaendelea kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na uwepo wa thamani ya fedha, yani value for money. Wito. Ninatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tabora kuendelea kutoa ushirikiano na kwa TAKUKURU hasa katika kuzuia vitendo vya rushwa visitokee na sio kusubiri mpaka uharibifu ufanyike katika miradi ya serikali. Vile vile natoa wito kwa wananchi waendelee kuelimisha jamii ili isijihusishe katika vitendo vya rushwa. Wananchi wenyewe wakijielimisha, naamini kwamba tutakuwa na jamii ambayo itakuwa inachukia rushwa. Lakini vile vile TAKUKURU itaendelea na programu ya TAKUKURU Rafiki na itafika katika maeneo mbalimbali kupitia viongozi wa kata. Tutaendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki ili tuwafikie wengi zaidi na kuhakikisha kwamba kero zile ambazo wanakabiliana nazo katika maeneo yao tunayajadili pamoja na tutapatia ufumbuzi. Kwa hiyo utatuzi wa kero hizo zinafanyika kwa ushirikiano wa wananchi katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kupitia TAKUKURU Rafiki wananchi tutaendelea kuwashirikisha katika mpango huu wa TAKUKURU Rafiki. Nitoe tu wito kwa wananchi kwamba wanapopata taarifa kwamba kuna mikutano ya TAKUKURU Rafiki katika maeneo yao, waje kwa wingi na watoe taarifa, na sote kwa pamoja tushirikiane kuondoa vitendo vya rushwa katika maeneo yetu.